Sasa mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia njia tano za kuweza kuiandaa bajeti yako. Wengi wamekuwa wakishindwa kupanga bajeti, wengi wamekuwa wakiishi bila kufuata bajeti. Sasa leo tutakwenda kuangalia njia tano za kuweza kuandaa bajeti yako. Jambo la kwanza, angalia, ainisha malengo na vipaumbele. Unapohitaji kuandaa bajeti yako, angalia vile vitu kwanza muhimu. Ukishaviangalia hivyo vitu muhimu, angalia gharama yake inayohitajika. Baada ya kuandaa, yani baada ya kuviorodhesha hivyo vitu muhimu, hivyo vitu ambavyo ni vipaumbele vyako na gharama zake. Lakini pia namba mbili, hakikisha unaweka makadirio ya matumizi. Unaweza labda ukaweka makadirio, labda bajeti yako unaweza kutumia shilingi ngapi, bajeti yako inahitaji kiasi gani. So baada ya kuweka makadirio, orodhesha vyanzo vya mapato vitakavyokuwezesha kuikamilisha au kuitimiza hiyo bajeti yako. Vyanzo vya mapato, labda unaweza kusema labda nitakopa, au labda nitafanya kitu fulani, au nitachukua pesa ambayo imetoka kwenye mradi fulani. Kwa hakikisha unaorodhesha vyanzo vya mapato. Namba nne, hakikisha matumizi yako hayazidi kipato chako. Ili bajeti yako iweze kukaa vizuri, hakikisha matumizi yako hayazidi kipato. Lakini pia namba tano, weka pesa kwa ajili ya matumizi ya dharura. Lakini pia kwenye bajeti yako usisahau kuweka pesa kwa ajili ya dharura. Dharura hutokea na dharura huwa hazina taarifa. So hakikisha umeweka pesa maalum kwa ajili ya dharura ili bajeti yako isiweze kuharibika. Endapo utafuata hivyo vitu vitano nilivyokuelekeza, bajeti yako itakuwa vizuri na utaweza kufanikiwa kwenye hiyo bajeti yako. Asante sana mpendwa mtazamaji Badeda.